Mtazamaji wa Kidanistars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Bwana, timu ya Simba jana ilishuka katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa kombe la Azam Sports Federation ambalo Simba aliibuka na ushindi wa goli 5-0 dhidi ya timu ya Majimaji. Magoli ya Simba alifungwa na Gadiel Michael mnamo dakika ya 3, Chris Mugalu dakika ya 16, Ibrahim Mohamed dakika ya 67, Meddie Kagere dakika ya 78 pamoja na Luis Miquissone mnamo dakika ya 88. Licha ya ushindi ambao Simba wameupata goli 5-0, baadhi ya mashabiki walifunguka kwamba timu imeshinda lakini hawavutiwi na mfumo wa kocha, lakini pia baadhi ya wachezaji kutotumika ipasavyo katika kikosi hicho. Kauli hizo zimemuibua msemaji wa Simba Haji Sunday Manara kupitia katika peji yake ya Instagram, akaamua afunguke na kutoa ya moyoni kwamba wana Simba huwa mnataka nini? Mnashinda 5-0, mnalalamika, mnacheza soka zuri lenye magoli mengi kutoka Prince. Nani kawaambia timu yenu inastahili kushinda kila siku kwa magoli 10 10? Wenzenu mnaocheza nao hawana miguu. Mnataka kila nafasi mnayoipata iwe goli tu. Mnataka mchezaji asikosee hata mara moja. Mpira wa wapi huo mnaolalamikia nyie? Ipo wapi timu hiyo duniani na yupo wapi mchezaji ambaye kila nafasi aipatayo ni goli? Wenzenu hawajui ushindi wa 5-0 mara ya mwisho waliupata lini, hata kwenye ndondo kapu hawaupati. Guys, hii ni soka na sio mkwaju ngoma. Huu ni mpira wa miguu, sio mpira wa pete. Please, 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 msiwape pressure kubwa wasiostahili wachezaji wetu. Kukosoa ipo, lakini sio hivi tunavyofanya baadhi yetu. Inakera sana kwa kweli. Timu inashinda 5-0, bado kelele kibao, mnamdhihaki Mungu, sio? Aliandika hivyo Haji Sunday Manara katika peji yake ya Instagram. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usaje kufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.